Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuingie kwenye neno la Mungu. Naomba tu ufunike macho yako na ujiombee. Mwambie Mungu, niko tayari tena kwa kile ambacho unakusudia kunipatia mchana huu. Baba Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya saa na wakati huu. Asante kwa kile ambacho umetuhudumia kupitia mtumishi wako, na ninakushukuru tena kwa wakati huu kwa sababu unaenda tena kutuhudumia kwa neno lako. Tuko tayari kupokea kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwenye conference hii mimi nitakuwa kila nikisimama nitakuwa nina title nyingine. Kwa hiyo hatutaendelea na ile ya jana, leo nitazungumza kitu kingine. Na andiko letu la msingi leo linatoka kwenye Isaya sura ya 43 mstari wa 4. Isaya 43 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako. Andiko lingine, Mithali 14 mstari wa 28, anasema utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake. Kwenye thimu hii ya urejesho wa utukufu wa Mungu, moja ya kazi ya utukufu wa Mungu kwenye maisha ya mtu ni kumletea watu, ni kumletea watu, na sio tu watu, watu sahihi. Kwa hiyo na Mungu anatuletea watu ili tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo title ambayo nitaizungumza leo, namna ya kufanikiwa kupitia zawadi ya watu. Namna ya kufanikiwa kupitia zawadi ya watu. Ninaamini baada ya kipindi hiki utaanza kumuona ndugu yako kama zawadi kwenye maisha yako. Amen. Biblia inasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo, sababu ipi? Kwa sababu wewe ni wa thamani, ninakuheshimu, ninakupenda. Kwa sababu hiyo nitakupa watu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akikuheshimu sana, Mungu akikupenda sana, Mungu akikuthamini sana, atakuletea watu. Na tunahitaji watu ili tuweze kufanikiwa. Amen. Moja ya dalili kubwa ya kiburi kwenye maisha ya mtu ni pale ambapo mtu anafika anasema mimi sihitaji mtu. Unajua kuna watu aina hiyo, eh? Mimi sihitaji mtu yoyote, mimi nimejitosheleza. Huyo mtu kinachomsumbua sio kwamba hahitaji watu, huyo mtu ana kiburi. Hakuna mtu asiyehitaji watu. Amen. Hata maisha tu yanapoanza hayawezi kuanza bila mtu. Hivi unajua hata ulipokuwa unazaliwa, mikono yako, kuna mikono ilikupokea, kuna mtu alikupokea ulipozaliwa. Na siku ya kwanza mpaka miaka kadhaa, siku ya kwanza ulikuwa kila kitu unategemea watu. Kwa hiyo ungekosa watu siku ya kwanza, hakika ungekufa. Wiki ya kwanza kila kitu ulikuwa unategemea watu. Mwezi wa kwanza, miezi mitatu, kila kitu. Miezi sita unaanza kidogo kidogo kuanza kujitegemea, lakini unakuwa tegemezi wa watu. Mwaka mmoja, miaka miwili, vingi baadhi unaanza kujitegemea, vingi unakuwa tegemezi. Miaka mitano unaendelea kujifunza kujitegemea, unakuwa mtu mzima. Ni kama vile utegemei watu, lakini usisahau waliokusaidia kufika hapo ni nani? Ni watu. Bwana asifiwe sana. Kwa kila mtu anamhitaji mtu. Sasa leo hii kwa sababu umefika mahali unaweza kufanya mwenyewe kila kitu na vitu vingi unafanya mwenyewe, ni rahisi kufikiri hauhitaji watu, lakini kufikiri kwamba sihitaji mtu au sihitaji watu ni dalili ya kiburi, kwa sababu hata siku unaondoka duniani utahitaji watu. Itabidi wakubebe wakakuzike, hautajizika mwenyewe. Kwa kila mtu anahitaji, hakuna mtu asiyehitaji mtu au watu katika hatua zake za maisha, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwenye lolote, kila mtu anahitaji watu. Amen. Na maandiko yanasema wazi, moja ya udhihirisho wa utukufu wa Mungu kwenye maisha ya mtu Ni wingi wa watu. Kila mtu mwenye utukufu ana wingi wa watu. Kadiri utukufu wa Mungu unavyoongezeka kwenye maisha yako, na watu wataendelea kuongezeka kwenye maisha yako. Na neno la Mungu linasema Mungu akikuheshimu, Mungu akikuthamini, Mungu akikupenda, atakuletea watu. Kwa hiyo hii inadhihirisha kwamba watu ni wa muhimu sana kwenye mafanikio yetu. Hii zawadi ya watu ni muhimu sana kwenye kazi, kwenye huduma na kwenye kila tunachokifanya. Amen. Hakuna biashara yoyote inaweza kufanikiwa bila watu. Hakuna kazi yoyote inaweza kufanikiwa bila watu. Hakuna huduma yoyote inaweza kufanikiwa bila watu. Lakini sio watu tu, bali watu sahihi. Bali watu sahihi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujifunza hiki ambacho tunajifunza, kwa sababu watu sahihi ndio wanaweza kusababisha mafanikio ya mtu, lakini pia watu wasio sahihi ndio wanaweza kusababisha anguko la mtu. Mtu ambaye amefeli kwenye eneo fulani, akikuelezea kwa ukweli na uwazi, asilimia kubwa atakuwa na connection na mtu aliyekutana naye, kwamba nilikuwa ninaenda hivi, lakini kuna mtu nilikutana naye ndio amenisababishia hivi. Sasa haimaanishi tusiwe responsible na watu tunaohusiana nao. Ni kweli wewe mwenyewe unawajibika hata kama ulisababishiwa failure na mtu, lakini failure nyingi zina connection na mtu. Lakini pia kila aliyefanikiwa akiwa mkweli, ukiona mtu anakuambia mafanikio yake alafu amtaji mtu yoyote, huyo ni mwongo. Lazima kuna mtu alikutana naye au watu alikutana nao wakapelekea mafanikio. Ndio maana upande wa pili maandiko yanasema hivi kwenye Ufunuo sura ya 3 mstari wa 11, anasema shika sana ulicho nacho asije mtu. Kwa Mungu akikupenda, Mungu akikuheshimu, Mungu akikuthamini, atakuletea watu. Shetani akikutaka, akagundua una kitu cha maana anataka akiangamize, atakuletea watu. Inafanya kazi pande zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa bahati mbaya ni kwamba mtu anayeletwa na Mungu hana alama, na huyo anayeletwa na shetani hana alama. Kuna watu wamepokea watu walioletwa na shetani kama vile wameletwa na Mungu, na baadaye wakaharibu maisha yao. Kwa kuna umuhimu wa kujua sio kila mtu ni mtu. Sio kila mwanadamu ni mtu. Kuna wengine ni mashetani. Unajua Yesu, kuna watu ni wakati wa Yohana, wakati wanamwendea Yohana, kuna wengine aliwaambia ni nani aliwaonya ninyi uzao wa nyoka? Uzao wa nyoka maana yake ni uzao wa Ibilisi. Huku duniani kuna watu tunaishi nao ni uzao wa nyoka, uzao wa Ibilisi, ni mashetani ndani ya mtu. Kuna watu Yesu anawaambia baba yenu ni Ibilisi. Ni watu hivi wanadamu, lakini anasema baba yenu ni Ibilisi. Na hao watu wengine walikuwa nje wana display kama watu wazuri, lakini Yesu anaona ndani baba yao ni. Kuna watu shetani huwa anawaleta kwa watu baba yao kabisa, yani ni wana wa Ibilisi. Huku duniani kuna uzao mbili, kuna uzao wa Mungu na uzao wa Ibilisi. Uzao wa Ibilisi kazi yao ni kutimiza agizo au kutimiza kusudi la Ibilisi kwenye maisha ya mtu. Kwa mtu anaweza akawa na hatima kubwa, ana kusudi kuu kwenye maisha yake, alafu shetani akaona lile kubwa, anamletea uzao wa Ibilisi. Na eneo mojawapo kubwa ambalo shetani analileta kama uzao wa Ibilisi kwenye maisha ya watu, mahusiano. Mahusiano. Shetani akiona una hatima kubwa, cha kwanza atajaribu kukuua ukiwa mdogo. Kama alivyokuwa anasema mtumishi wa Mungu, Yusufu alijaribu kumuua hapo katikati, ikashindikana. Mara nyingi hiyo ya kwanza huwa inashinda. Ya pili inasubiri umepevuka, kijana umebalee, binti umevunja ungo, mwili umeanza kuchangamka, unaletewa mahusiano. Kuna mahusiano mengine ni shetani. Ndio maana kuna wengine anaweza akaongea kabisa, anasema najuta nilipokutana na yule, yule ndio alikuwa shetani, lakini wakati anakutana naye hakujua shetani, kwa sababu hatakuja kama shetani, atakuja na maneno mazuri, atakuja kama mtu mzuri, atakuja anakusifia, lakini ndani ni uzao wa nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima Mungu atupe ufahamu na hekima Ya kutambua watu waliotumwa na shetani. Akikushindwa hapo kwenye huo umri wa kupevuka, anakutafuta kwenye kuingia kwenye ndoa ili ufunge ndoa na shetani. Kuna ndoa nyingine watu wanafunga na mashetani na lengo ni kuua hatima, kwa sababu kama ukikosea life partner umekwisha, umekwisha. Unaweza ukawa na kitu kikubwa sana, lakini ukaolewa au ukaoa mtu ambaye amekusudiwa na adui kukidunisha kitu chako. Umekwisha, umekwisha. Ndio mimi wanawaambia vijana, kama hujaweza kumsikia Mungu usiingie kwenye ndoa. Kwa sababu shetani hatakuja kama shetani, atakuja kama mtu mzuri mwenye maneno mazuri, caring za kutosha. Kwa hiyo kama huwezi kumsikia Mungu na kuisikia sauti ya Mungu inayojua roho ya mtu hata kama nje panaonekana pazuri, ni bora usifanye maamuzi ya kuingia kwenye ndoa, kwa sababu unaweza usijue ni mtu aina gani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa lengo sio watu wanaoletwa na adui na shetani, lengo ni watu ambao Mungu anatupatia, ndio lengo la fundisho. Lakini nataka nikupe hints chache ambazo zinaweza kukusaidia kumuidentify mtu ambaye ameletwa na adui, kwa sababu aliyeletwa na Mungu hatakuwa na alama na aliyeletwa na shetani hatakuwa na alama. Jambo la kwanza ambalo linatambulisha mtu aliyeletwa na shetani ni mtu mwenye hila. Mtu mwenye hila. Mtu mwenye hila. Ukigundua mtu anatenda kwa hila, huyo ni agent wa shetani. Kwa hiyo umepata labda mtu anakuja kwa ajili ya mahusiano, alafu unagundua ni mtu mwenye hila ni yule ambaye ana display kingine lakini ana intention nyingine. Ni kama anaonekana anakupenda, lakini unagundua anakutega ili alale na wewe kimapenzi. Huyo ni mwenye hila. Huyo ni shetani. Mbinu ambayo shetani anatutesa nayo duniani mpaka leo ni hila. Unajua alipoenda kwa Eva, kitu alichotumia ni hila. Kwa hila ni ushetani. Ukigundua mtu ana hila, ujue umekutana na uzao wa shetani. Biblia inasema kwenye Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 12. Nataka nisome huo. Waefeso 6 mstari wa 12. Anasema kushindana kwetu si juu, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Naomba, nafikiri ni mstari wa nyuma yake. Anasema vaeni silaha zote mpate kuweza, mpate zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa hiyo ile mstari unaofuata anasema mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya. Haya yote moja ya namna yanaopaleti kupitia hila. Ukikutana na mtu ana hila, anakwambia maneno fulani, baadaye unagundua kusudi lake lilikuwa sio yale maneno. Rafiki yangu, hata kama umeconnect vipi, jidisconnect. Hayo sio mahusiano. Mtu mwenye hila sio wa kuambatana naye, kwa sababu hila ni trick anayoitumia shetani. Amen. Na ni moja ya namna ambavyo ushetani wa mtu utadisplay. Mtu mwenye hila ni mbaya kuliko mtu mwenye makosa. Unajua makosa ni kitu cha kawaida. Hila ni mfumo wa ndani umeharibika. Ni hali ya ndani, hali ya moyo imeharibika. Ndio maana yake hila. Mtu yeyote, hata mtu mzuri, mtu wa Mungu anaweza akakosea, anaweza akatenda dhambi, hakuna shida. Lakini mtu mwenye hila anaweza asionekane anatenda dhambi, anakosea, lakini mtu wa trick. Unaona anakupa lunch nyingi, kumbe unagundua nyuma ya zile lunch anataka au kamate moyo wako alale na wewe. Huyo mtu anakuseti, anakupanga. Huyo mtu muogope. Sifa ya pili ya mtu ambaye ametumwa na shetani, sifa namba 2 ni mtu mwongo. Sijasema tu aliyekudanganya. Unajua unaweza ukadanganya, lakini huyo jamaa ni mwongo. Yaani uongo ni kama yuko, ni tabia yake, yuko programmed huku ndani kudanganya. Mtu mwongo, mtu aina hiyo, rafiki yangu, ametumwa na shetani. Biblia inasema Ninyi ni wa Ibilisi na baba yenu ni Ibilisi, kwa sababu yeye ni mwongo toka mwanzo. Yaani shetani yuko programmed kudanganya. Kwa epuka mtu wa aina hiyo. Mtu mwongo ni mtu ambaye ametumwa na nani? Shetani. Ukigundua unaishi na mtu mwongo, yani kila kitu lazima akudanganye, wakati mwingine hata hana sababu ya kudanganya, unaishi na shetani, rafiki yangu. Unaishi na shetani. Mtu mwongo ambaye kila kitu ndani yake kina uongo, kila kitu ndani yake kimejaa uongo, huyo mtu mwepuke mapema, kwa sababu Biblia inasema shetani ni mwongo na baba yake, na yeye ndio mwanzilishi wa uongo. Kwa wale ambao wako programmed kwenye uongo kila, yani unagundua kumbe umekaa naye mwaka mzima na umemwamini, kumbe ulikuwa unaamini kitu ambacho ulidanganywa mia mia. Rafiki yangu, jitoe. Jitoe hapo, umekutana na shetani. Namba 3, kiburi. Mtu mwenye kiburi. Usiingie mahusiano na mtu mwenye hizi sifa, utaingia mahusiano na shetani, kwa sababu hatakuwa na alama nyingine. Kiburi, jeuri, kiburi. Hata akikosea anatuna tu. Yani anajua amekosea na hataki kushuka. Huyu mtu ana kiburi. Usije ukasema utambadilishia kwenye ndoa, rafiki yangu. Usije ukasema utamwombea. Huwezi ombea shetani. Unajua Mungu alivyogundua huyu ni shetani, ameshaharibika mfumo ndani. Kwa nini Mungu hajaopti kumbadilisha? Akamfukuza. Huwezi badilisha shetani. Kuna watu wanajifanya waombaji. Kaka yako tu hujamwombea akaokoka, alafu unasema nikimuoa au akinioa nitamwombea hadi hiki kiburi. Kuna vitu ambavyo huwa haviishagi. Kiburi hakiwezi kuisha, hila haiwezi kuisha, uongo ule ambao nimeuzungumzia hauwezi kuisha. Ukikutana na mtu wa aina hii, umekutana na shetani, uzao wa shetani. Na tuna mauzao ya shetani huku duniani mengi tu ya kutosha. Sasa usije ukaingia kwenye ndoa na uzao wa shetani, rafiki yangu, utajutia maisha. Alafu ndoa za Kikristo si unajua hazivunjwi ovyo. Haya mambo ya kusema tu utavunja utaoa tena, haya sio Ukristo. Hiyo ni michezo wanafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa upande wa pili, Mungu pia huwa ana watu anatupa. Amen. Ndio maana maandiko yanasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, nitatoa watu kwa ajili yako. Kila aliyefanikiwa lazima atakwambia kuna mtu Mungu alinikutanisha naye, aidha akanifundisha kitu, akanielekeza. Alafu hakuna aliyefanikiwa ambaye mafanikio yake hayako associated na mtu au watu fulani. Amen. Sasa aina sita za watu ambao unawahitaji, aina sita za watu ambao unawahitaji ili uweze kufanikishwa au kufanikiwa na zawadi ya watu. Aina sita za watu. Namba 1, unahitaji mtu aliye juu yako. Unahitaji mtu au watu walio juu yako. Hawa ndio wanaitwa mababa, hawa wanaitwa wakufunzi, mentors. Kila ambaye anataka kufanikiwa, kati ya watu ambao anapaswa kuzungukwa nao, moja ya aina ya watu ni watu waliokuzidi. Watu waliokuzidi sio watu unaoshindana nao. Unajua tuna kizazi cha ajabu sana. Unagundua mtu amekuzidi kwa kila kitu, alafu unapambana naye. Hiyo sio hekima. Sio hekima. Kwa mfano, wewe una mshahara wa shilingi 500,000. Alafu unajua huyu mshahara wake ni shilingi milioni 5. Alafu unaanza kushindana naye. Hiyo ni akili? Sio akili, ni matope. Yaani amenunua gauni la 300,000. Na unasema namjibu kwenye 500,000. Amesuka nywele za 100,000. Na unasema na mimi namjibu. Unaenda unakopa. Aliyekuzidi usishindane naye. Tulia chini yake, jifunze kutoka Kwake. Siku hizi tuna kizazi cha watu ambao ni kama anajaribu kujishindanisha na wengine. Usiwe mtu aina hiyo. Ukigundua mtu amekuzidi kwenye eneo lolote, kwenye eneo la huduma, eneo la biashara, eneo lolote, kaa chini yake, jifunze kwake. Hakuna star asiye na kocha. Hakuna star asiye na kocha. Hata yule mkimbiaji bora duniani ni nani? Usain Bolt, au wachezaji bora duniani, kuna kocha wake ambaye anamsikiliza. Lakini sasa hivi tuna watu ambao wanasema mimi niko juu ya yote. Hakuna aliye juu ya wote, aliye juu ya yote. Kila mtu lazima awe na mtu juu yake. Lazima awe na mtu juu yake. Kwa nini huyo mtu juu yako? Namba moja, kwa ajili ya kujifunza kwake. Sasa aidha ni mhubiri wa Injili, au ni mfanyabiashara wewe, au mwanasiasa, au yeyote kwenye eneo lolote, lazima uwe na watu ambao utajifunza kwao, watu ambao unaweza ukatulia wakiwa wanaongea. Sasa tatizo ni kwamba hatuna hiyo hata hiyo hali ya kutulia. Yaani anaongea, unajua amekuzidi, na unasema na mimi ngoja nikwambie, unajua hapa ukikutana na waliokuzidi kaa kimya, usio unaongea sana. Kuna wengine hata anakuja kwako ana shida imeshampiga, ameshindwa, anataka msaada, lakini ukianza na yeye anaanza point. Ulikuja kutafuta nini? Mimi nikutana na mtu aina hiyo, nakaa kimya, akimaliza namwambia ubarikiwe uende, kwa sababu huhitaji msaada. Kwa hiyo ukigundua mtu amekuzidi, kaa chini, jifunze. Na haya mambo hayajalishi umri, usije kusema namzidi umri. Rafiki yangu, haya mambo sio ya kiumri. Kuna watu unaweza ukawa umewazidi miaka 15, lakini unahitaji kukaa chini yao na kujifunza kwao. Amen. Kwa watu walio juu yako kwa ajili ya kujifunza kwao, lakini watu walio juu yako kwa ajili ya kukushika mkono na kukusaidia kwenda juu. Kwa ajili ya kushika mkono na kusaidia kwenda juu. Kila aliyefanikiwa lazima awe na watu ambao wanajifunza kwao. Kila aliyefanikiwa lazima awe na watu ambao watamshika mkono na kumsaidia kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima awe na baba, lazima awe na mlezi. Kila aliyefanikiwa, hakuna level ya mafanikio ambayo tunaweza kufikia hatuhitaji mtu. Hayupo mtu aina hiyo. Hata kampuni iliyofanikiwa, yani owner wa kampuni ambaye anataka afanikiwe katika kampuni yake, lazima awe na board of directors. Maanake anatengeneza watu ambao ni mfumo ambao utamhoji yeye, ni mfumo ambao utamuaudit yeye. Akisema mimi ni mimi, usemi wangu ni mwisho, nikitaka hela ziende hapa zitaenda, huyo mtu amefeli. Kwa lazima uwe na watu walio juu yako kwa ajili ya kujifunza kwao, lakini kwa ajili ya kukushika mkono. Unaweza ukawa na kipawa, una uwezo mkubwa, lakini ukakosa mtu wa kushika mkono. Hivi unajua kuna mtu mmoja tu anaweza akakuintroduce, alafu na njia yako ikawa nyepesi. Pale ambapo ungetumia muda mrefu ukatumia muda mfupi. Unajua Yesu mwenyewe alimuhitaji Yohana. Vinginevyo Yesu asingeweza kutimiza kusudi lake ndani ya miaka 3.5 kama asingekuwepo Yohana. Kwa sababu Yohana alikuwa anajulikana mji mzima. Jamaa wanatoka mjini wanaenda polini kumfuata, na watu wa serikali na watu wa kila level. Yesu hajulikani. Kwa hiyo Yesu akalazimika akaenda kwa Yohana, na Yohana anamjua Yesu amebeba nini. Yesu akakubali kunyenyekea. Yohana akamshika mkono akasema, mnafikiri mimi nina kitu? Yuko hapa mkuu kuliko mimi. Hivi unajua hilo tangazo maana yake? Maana yake kama Yohana alikuwa na followers milioni 1, Yesu ghafla akaunti yake inaanza kumfollow kwa sababu kila mtu anamjua Yohana ni nani. Alafu Yohana anasema mimi sina lolote, huyo hapa ni zaidi yangu. Maana yake automatically followers wote wanaanza kumfuatilia Yesu. Na ndio maana huduma ya Yesu ikawa nyepesi, kwa sababu alikubali kukaa chini ya Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata kabla ya Yohana, Yesu alikubali kukaa chini ya marabi. Hauwezi kuwa rabi kama utakaa chini ya rabi kwa miaka 15 unajifunza. Na hiyo ndio sababu Yesu alisubiri miaka 30, alikuwa amekaa chini anajifunza. Lakini leo hii kuna watu hawataki kukaa chini na kujifunza. Unahitaji watu wa kushika mkono. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naheshimu sana watu walio juu yangu. Mmoja wa watu ambao wamenishika mkono mimi ni Pastor Carlos. Pamoja na chote nilicho nacho, nilikuwa sijawahi kuhudumia watu wengi. Yaani kila ka congregation ka watu 5, 20, 30, 40, 50, 100 top. Pastor Carlos akanishika mkono. Kwa mara ya kwanza na hudumu kwa watu 3,000. Nilishikwa mkono. Nilishikwa mkono. Na baada ya pale kuna namna tu na huduma ika explode kwa namna yake. Sasa jaribu kufikiri unapuuza watu wa aina hiyo. Na atakaye kushika mkono sio utakayempuuza, lazima umheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo unahitaji watu walio juu yako kwa ajili ya kujifunza kwao, wakushike mkono na kusaidia kwenda juu, lakini pia kwa ajili ya kurekebishwa na wao. Kwa ajili ya kufanya nini? Kurekebishwa. Hakuna pointi ya maisha utafika hauhitaji mtu wa kurekebisha. Haipo. Kama tunataka kwenda juu sana, lazima tukubali kuwa na watu ambao, usiwe mtu ambaye kila mtu anakuona mheshimiwa. Kiswahili wanatumia usizungukwe na machawa tu. Yaani kila mtu mtumishi, mtumishi, baba, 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 baba. Yaani hakuna mtu, kila mtu anakuita kwa jina la heshima, mtumishi wa Mungu, mwalimu, profesa. Lazima kuwe na mtu ambaye anaweza kuita kwa jina lako kavu kavu. Anaambia Francis njoo. Sio kila mtu mheshimiwa. Ukiona umezungukwa na wote wanaokuheshimu sana, kuna mahali unaweza ukakwama. Lazima awepo mtu ambaye anaweza kukuonya, anaweza kukurekebisha, anaweza kuambia hapa umekosea, na ukatulia ukasema naomba msaada nirekebishwe. Moja ya kizuizi chetu sisi wahubiri, hasa sisi vijana vijana, ni hicho hapo. Kwa sababu kipawa kinaweza kikatudanganya, kinaweza kikakufanya uone kama hauhitaji mtu aliye juu yako. Lakini huo ni uongo. Kila mtu anahitaji mtu aliye juu yake, mtu ambaye anaweza akakukemea. Huwa anawaambia hata wanaotaka kuingia kwenye ndoa. Kwa mfano, unapata mwanaume anakuambia, yani mimi nikiamua jambo langu hakuna anaweza kunizuia, sio mchungaji wangu, sio baba, sio mimi mwanaume bwana, nikiamua nimeamua. Na wanasema baby, yani wewe nakuaminia unavyojiamini. Wewe rafiki yangu. Mtu ambaye hata baba yake hawezi kumkalisha chini, hata mchungaji wake, hata unaingia shimoni. Unaingia shimoni. Kwa sababu kuna siku vitaumana huko ndani. Na hautakuwa mahali penye msaada, hautakuwa na mahali ambapo ana msaada. Au mwanamke akiamua mimi naondoka, naondoka, hakuna hata kaka yake anaweza kumwambia usiondoke, kaa hapo. Huyo sio mke. Huyo sio mke. Unajiingiza kwenye matatizo. Kila mtu eti ni jike. Kila mtu lazima awe na mtu mwenye sauti juu yake katika level yoyote ya maisha. Kwa hiyo aina ya kwanza ya watu unaohitaji ni watu walio juu yako. Aina ya pili ya watu unaohitaji, unahitaji watu ambao mko level moja. Watu ambao mko level moja. Watu ambao mnatembea nao pamoja kwa kusudi la kukuchangamsha. Sasa sio mko level moja za ujinga, za uvivu kwamba yani mimi nalala sana na huyu analala sana, yani tumekutana. Sio mzembe mwenzio. Yule ambaye ana bidii kama wewe, anafanya mnachofanana. Alafu ukikaa naye unatiwa moyo, alafu akikaa na wewe anatiwa moyo. Yaani anatamani hatua zako na wewe unatamani hatua zake, mtu wa level moja. Ili akuchangamotishe. Yaani ukifuatilia anavyofanya kazi unatiwa changamoto, lakini na yeye akikufuatilia anatiwa changamoto. Kwa maana yake mnaweza kushare na kutiana moyo na kutiana joto. Ndio maana maandiko yanasema chuma hunoa chuma. Watu ambao ni chuma kama wewe, ukikaa naye anakunoa, akikaa na wewe unamnoa. Amen. Kwa watu ambao ukifuatilia hatua zao unatiwa nguvu na kuongeza bidii zaidi, kama ni kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye kile unachokifanya. Na watu ambao wakifuatilia hatua zako na wenyewe wanatiwa nguvu zaidi. Kundi la tatu la watu unahitaji, aina ya tatu ya watu, unahitaji watu walio chini yako, mentees. Watu ambao utakuwa tayari kuwekeza kwenye maisha yao na kuwavuta wafike ulipo, Na hata ikiwezekana wakuzidi watu walio chini yako ambao utakuwa tayari kuwafikisha ulipo. Kuna watu wengi wanafikiri kuwa yeye anayefanya hicho anachokifanya na hakuna mwingine ndio mafanikio. Kimaandiko hayo sio mafanikio, hiyo ni failure. Yaani kwa mfano kanisani, labda wewe ni mtu wa system wa mziki, alafu ni wewe peke yako, wewe tu, kiasi kwamba siku haupo vyombo havifungwi kanisani. Usije ukafikiri umefanikiwa, umefeli. Umekaa miaka 5 kanisani, alafu wewe peke yako tu ndio unajua kufunga mziki, umefeli. Kwa siku haupo, na ndio wengine anaona raha, yani nisipokuwepo lazima wajue sipo. Umefeli, you are a failure. Kimaandiko umefeli. Jaribu kufikiri Yesu alipoondoka hakuna mtu anaweza kufanya anachoweza kufanya. Wote ameondoka, anayeweza yote. Wamebaki wasioweza wote. Hiyo ni failure ya Yesu. Ndio maana kuna wakati Yesu anakuta wanafunzi wake wanashindwa kutoa pepo, anawafokea na kuwatukana, anasema nitakaa na ninyi mpaka lini? Lakini sisi sasa wahubiri wa sasa, nimeshakuja mwenye upako wa pepo, msio na wasiwasi. Hataki kumenta wengine. Anataka ajionyeshe yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukikutana na mtu ambaye hataki yani kila anachokifanya kikuu anataka ajionyeshe yeye anaweza kuliko wewe, huko sio mahali, hauko mahali sahihi. Hauko mahali sahihi. Kiuhalisia Mungu akikusaidia kufika mahali, mbingu zitakuhesabu umefanikiwa ukiweza kutengeneza watu wanaweza kufanya unachokifanya. Kama hutaweza, umefeli. Ndio maana Yesu anasema kazi nizifanyazo ninyi mtazifanya, naam, na kubwa kuliko hizi. Kwa maana yake lazima tuwe tayari kutengeneza watu wanaoweza kufanya tunachokifanya na hata zaidi ya sisi. Sasa tatizo tulilonalo ni kwamba unahisi nikimfundisha namna ya kufanya ninachokifanya atanizidi, atakuwa juu yangu. Kanuni haisemi hivyo. Kanuni atanipindua. Kanuni haisemi hivyo. Hakuna mtu ambaye anaweza kuchukua nafasi ya baba yake hata kama amesoma kuliko baba yake. Kwa ni baba mpumbavu ambaye anasema mimi nimeishia la saba, ili toto nikilifikisha chuo kikuu hili litachukua nafasi yangu. Kuna baba wa aina hiyo? Hakuna. Hauwezi kumzidi baba yako. Hauwezi. Kimsingi utafanikiwa kwa sababu ya baba. Mafanikio yote ambayo unayapata sio mafanikio yaliyomzidi baba yako, ni mafanikio kwa sababu ya baba yako. Lazima uwe na mtazamo huo, na ndivyo ambavyo tunapaswa kuishi. Lazima uwe na watu ambao utawafundisha na kuwavuta pale ulipo. Kama wewe ni mfanyabiashara, umefanikiwa kwenye biashara, lazima uwe na watu ambao utakuwa tayari kuwavuta wafanikiwe kibiashara. Hayo ndio mafanikio. Kama ni mhubiri, ni mwalimu, lazima niwe na watu ambao inawezekana isitokee miezi 6, mwaka mmoja, miaka 2, lakini baada ya muda lazima niwe na uwezo wa kutengeneza watu ambao wanaweza kufanya ninachokifanya na ikiwezekana hata zaidi ya ninavyokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua hiyo ni moja ya sababu ukiangalia kizazi cha sasa kuna vitu vimepotea. Kuna vitu ambavyo vilikuwa kwa wazee wetu miaka 20 iliyopita, miaka 30 iliyopita, leo sisi hatuna. Kwa nini? Kwa sababu aka kamchakato kalipotea, kakuhamisha vitu. Unajua hata kwenye ndoa, ndoa za sasa hivi ni tofauti na ndoa za miaka 30 iliyopita. Wanawake wa sasa hivi kwenye ndoa ni tofauti na wa miaka hiyo iliyopita. Kuna kitu kimepotea. Yaani mama wa miaka 30 iliyopita na mama wa leo ni tofauti kabisa. Tofauti kabisa. Na ndio maana changamoto nyingi sana ziko kwenye ndoa. Kwa sababu gani? Kuna kitu hapa kilipotea kutoka kizazi kwenda kizazi. Kuna kizazi hapa akikuhamishiwa. Akikuhamishiwa. Na ndio maana maandiko yanasema wanawake vijana wakae chini ya wanawake wazee, watu wazima. Biblia inasema wawatie akili. Kumbe kuna akili huwezi kuwa nayo. Anasema wawatie akili za kuwapenda waume zao na kupenda watoto. Sasa angalia, Kuna wanawake sasa hivi ameolewa, anazaa, anaepuka kunyonyesha ili maziwa yasilale. Maanake huyu hapendi mtoto. Hapendi mtoto, maanake hajatiwa akili ya kupenda watoto. Sasa moja ya gap ambayo iko kubwa sana sasa hivi, na hiyo ndio inaleta shida mbele, wadada hawataki kuwa karibu na wamama watu wazima, kwa sababu akiwa na wewe kuna namna ukivaa si atakuletea kitenge, kuna namna ukivaa sema mfunika hapo kakikoi. Kwa hiyo wanawaepuka. Sasa kwa kuwaepuka, maanake wanakosa ile mentorship ya ndoa, na ndio maana ndoa nyingi zina matatizo. Kuna wanawake wengi wako kwenye ndoa na hata hawajui kwa nini wako kwenye ndoa. Yaani anafikiri ndoa tukipiga picha tunaendana, unaona tunavyoendana. Hata wengine wanavyochagua, yani kuna mtu hapa akifikiri ndoa, wazo linalokuja tutavaa maruni, ana step mpaka za kuingilia, kaishaandaa, yani hiyo kwake ndio ndoa. Tutapiga picha fulani, gauni fulani, alafu hawazi chochote baada ya tukio, wakati ndio maisha yameanza. Kwa nini? Mentorship haipo. Na hata wanaume, kuna wanaume wako kimtego, anaangalia yule anafanya kazi benki ndio nitamuoa. Yaani yuko kimtego mtego. Wakati mwanaume kweli lazima yeye awaze kuwajibika, ile anawaza mteremko. Kuna watu wanawaza nini? Mteremko. Mseleleko. Yaani kati ya plani zake za ndoa ili apate mteremko, ili apate mtu ambaye atakuwa anasema mama, mama umeacha shilingi ngapi sasa? Tuna wanaume wa aina hiyo. Tuna wanaume wa aina hiyo. Kwa sababu gani? Kuna kitu akijahamishwa kutoka kwenye kizazi kwenda kizazi. Kwa kama wewe unajiamini ni baba bora, tengeneza baba wengine. Hakikisha una watu unawatengeneza. Kama wewe unaamini ni mama bora, tengeneza wamama wengine. Kama wewe ni binti umejitunza, lazima uwe na mabinti wadogo ambao utakuwa unawafanyia mentorship ya kujitunza kama wewe, kwa sababu kuna wengine wanaharibika sio kwa sababu hata wanataka kuharibika, kwa sababu wamekosa mentorship, wamekosa tu mtu wa kumwambia binti anatakiwa awe hivi, ajitunze, na ni watu wazuri kabisa. Kwa kama unaona ni kijana uliyejilinda, hakikisha una vijana wanaoinuka unawafanyia mentorship. Amen. Kwa aina ya tatu ya watu unahitaji watu walio chini yako ambao utawaraise kuwa kama wewe. Ila angalizo kwa watu wa aina hii, usichukue kila mtu. Tafuta mwenye potential ndani yake ambaye anafaa kupewa hicho cha thamani. Hata maandiko yanasema usichukue lulu na kutupa kwa nguruwe. Sasa sio kafikia anaongelea nguruwe, anaongelea kuna watu kama nguruwe. Ukiwapa ulichonacho hawatakithamini, mwisho wanakuja wanakulalua. Kwa hiyo tafuta watu ambao ni waaminifu, watu ambao wako loyal, watu ambao unaona kabisa kama ni kwa mfano labda wewe unafanya biashara, kati ya watu uliowaajiri watu 10, watu wangapi, kuna mmoja kabisa unaona ni mwaminifu, yuko loyal, yule mpiki, alafu yule fanya transfer. Sio kwa kila mtu. Mtu asiyeheshimu ulichonacho usihangaike naye. Amen. Kwa hiyo aina ya tatu ya watu ambao tunahitaji watu walio chini yetu ambao tutakuwa tayari kuwainua, kuwashika mkono ili wawe kama sisi. Aina ya nne ya watu ambao tunahitaji. Hawa nimetumia jina la, nimekosa jina zuri zaidi, nimetumia tu jina la wasaidizi wa hatima, destiny helpers. Sasa hawa ndio watu ambao ni rahisi sana kuwapoteza, ni rahisi sana kuwapuuza. Ni watu ambao hawako kwenye hayo makundi matatu. Sio kwamba yuko juu yako, sio kwamba ni kama sio type yako. Si unajua kuna yule anasema huyu sio type yangu huyu. Au mimi ndo nawaongelea. Kuna mtu akishapata diploma tu wote ambao wameishia la saba, sio type yangu huyu. Hao ndio mimi nawaongelea. Kuna wakati Mungu atakuletea hao unaofikiri sio type yako hao. Na hao watakuwa wana kitu chako cha hatima. Na wengi tumepoteza watu wa aina hii. Ni kama sio watu muhimu nikiwaangalia, lakini wana umuhimu wote. Amen. Inawezekana hauna mawasiliano nao, mahusiano nao, hauna ukaribu nao, na ni kama amachi vile. Umeshakutana na watu watu sio type yako. Wao ndio mimi naongelea. Hao Mungu analeta watu wa aina hiyo.
Na ukiwamisi hao unaweza ukakuta umemisi kitu kikubwa. Watu wa aina hii ni rahisi sana kuwadharau. Inawezekana hana unachotaka, lakini anajua mtu ambaye anacho unachotaka. Na ukimkosa huyu utampata yule. Sasa unaweza ukampuuza kwa sababu zingine zote, lakini ni yeye tu anajua, na Mungu amemleta ili akusaidie kukupeleka mahali fulani unakotakiwa kwenda. Kwa hiyo ni rahisi sana kuwadharau na kuwapuuza, lakini kwa kufanya hivyo utajikuta umeingia kwenye gharama kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili kutoa kosa watu wa aina hii, ni lazima unapohusiana na watu ambao Mungu anawaleta kwako, uwe una mambo, una namna, una misimamo umejiwekea moyoni. Unajua dunia ina watu bilioni 8 sasa hivi. Kati ya watu bilioni 8, wewe unafahamu watu wangapi? Kuna wachache tunafahamu, yani watu ambao tuna interact nao, wengine labda ni 100, 200, 300. Sio wengi tuna interact hata na watu 1000. Sio wengi. Ni wachache sana. Kwa hiyo wengi tuna interact na watu hapo pungufu ya 100. Sasa kati ya hao bilioni 8, kwa nini hao 100? Haoni kuna uchaguzi Mungu ameufanya ili uhusiano na hao? Maana yake kuna hatima yako ina muunganiko na hao watu. Sasa kwenye hilo kundi kuna watu hawa. Kwa ili usije ukawapoteza hao, lazima uwe umejiwekea standard ya kuishi na watu. Na nataka nitaje maeneo, maamuzi kadhaa ambao unapaswa ujiwekee moyoni mwako ili usipoteze watu wa kundi hili. Jambo la kwanza, lazima ujiambie kwamba sitamdharau mtu yeyote ambaye Mungu ataniletea. Sitamdharau mtu yeyote ambaye Mungu ataniletea. Ambaye Mungu ataniletea. Kwa sababu kati ya watu bilioni 8, wale ambao unakutana nao kuna uwezekano mkubwa Mungu amekuletea. Na kumbuka ya kwamba Mungu, mtu ambaye anamleta hatakuja na alama ya msalaba usoni, kwamba yule amekuja na Mungu. Hatakuja na alama yoyote. Kwa lazima ujiambie sitadharau mtu yoyote ambaye Mungu atamleta kwenye maisha yangu, bila kujali elimu yake, bila kujali muonekano wake, bila kujali kiwango chake cha kifedha na cha kwangu tukijilinganisha, bila kujali chochote. Mungu akimleta sitamdharau. Jiambie na ukusudie hivyo. Amen. Lakini namba 2, lazima ujiambie hivi, kila mtu ambaye Mungu ataniletea nitakuwa makini kusikiliza sauti ya roho yangu, hata kama sioni chochote cha nje cha kunifaa. Kila mtu ambaye Mungu atamleta kwangu nitakuwa makini kusikiliza sauti ya roho yangu, hata kama sioni kitu chochote cha nje cha kunifaa. Kwa nini ni makini kusikiliza sauti ya roho yako? Kwa sababu roho yako ndio inajua. Roho yako inaweza kuona zaidi ya pesa za mtu, inaweza kuona zaidi ya muonekano, inaweza kuona kesho, inaweza kuona mwaka ujao, inaweza kuona miaka 3 ijayo. Kwa hiyo roho yako ita handshake na yule mtu ambaye ni mtu sahihi kwenye maisha yako. Jana niliongea namna ambavyo roho yako inaweza ikamkataa mtu. Sasa roho yako inaweza ikamkubali mtu ambaye kwa nje ni kama amwendani, lakini ndani baada tu ya kuonana naye roho yako inamkubali. Nje unaona kama mbona hatuendani, hana elimu yangu, hana fedha nilizonazo, ni kama vile ni waduni kuliko mimi, lakini roho mbona kama inamkubali. Sikiliza sauti ya roho yako. Kwa kila mtu ambaye Mungu anakuletea, sikiliza sauti ya roho yako bila kujali kile cha nje. Kuna wengi Mungu atatuletea ambao anaweza tusione kabisa cha nje, lakini roho zetu zitatuambia huyu ni mtu sahihi. Usipuuze hiyo sauti. Amen. Jambo la tatu, ili usipoteze watu wa kundi hili, lazima ujiambie nitawekeza nilicho nacho kwa kila mtu ambaye Mungu ataniletea kwa kadiri ya nafasi na uwezo wangu, bila kujali hali yake ya nje. Nitawekeza nilicho nacho kwa kila mtu ambaye Mungu ataniletea kwa kadiri ya nafasi na uwezo wangu, bila kujali hali yake ya nje. Hivi unajua kuna watu wanatreat watu kutokea kwenye hali zao za nje. Na akiona mtu ameingia ameshika funguo hivi, ghafla anaanza kuwa tofauti, heshima na nini.
Akiona mtu anaingia tu kama mchovu mchovu hivi, anaanza kumdharau. Utapoteza watu. Utapoteza watu. Kwa sababu hata huyo ambaye anaonekana amefanikiwa, kuna wakati alikuwa wa kawaida. Kuna wakati alikuwa wa kawaida. Hivi unajua hata rais wa nchi leo, kuna wakati alikuwa ni mtu wa kawaida. Wale ambao tunafahamu Magufuli alikuwaga, kuna picha zake zinatumwa za utoto. Yaani ni katoto fulani kamevaa bukta imechanika chanika hivi. Sasa unajua kuna watu walikuwa wana interact naye kipindi kile na wakawa wanampuuza. Wakawa wanampuuza tu. Na kuna mtu inawezekana alipata fursa ya kulala naye chumba kimoja, bweni moja au double decker moja wakati wanasoma sekondari, akampuuza. Na kuna vitu kwa baadaye anakuja anajuta, yani ile ilikuwa ni fursa. Mwambie jirani yako, mimi naweza kuwa fursa yako miaka 10 ijayo. Ambie usinichukulie poa. Hivi unajua kuna watu hawezi hata kuonana na rais wa nchi, japo amepata nafasi ya kukaa naye miaka 3 mahali kwa ukaribu, kwa sababu ya mambo aliyomtendea. Na kwa nini? Alikuwa anamtendea vitu akiona huyu hana lolote. Kwa akikumbuka niliyomtendea huyu, hapana. Bwana asifiwe sana. Hivi unajua kuna watu wanajuta kwa sababu alikataa mwanaume bila kusikiliza roho yake. Leo hii akiona sasa, yani yule alikuwa kabisa we mume wangu, yani alikuwa yani mimi ndio ningekuwa napanda kwenye ile gari. Sikiliza sauti ya roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila unayemuona aliyeinuka, kuna wakati alikuwa chini, alikuwa wa kawaida. Kwa hiyo sikiliza sauti ya roho yako. Kwa hiyo lazima ujiambie, nitawekeza nilicho nacho kwa kila mtu ambaye Mungu ataniletea. Kwa hiyo kama ni huduma, inaweza kuwa una hela, lakini unaweza ukawa na tabasamu, unaweza ukawa na maneno mazuri, unaweza ukawa na una respondi vizuri kwake. Unaweza kila mtu unaweza ukawa na wema. Hakikisha kila mtu ambaye Mungu anakuletea unawekeza kwenye maisha yake. Amen. Sasa nataka nisome maandiko nikuonyeshe kundi hili la watu. Marko sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 15. Hapa Yesu wakati wake wa kuishi duniani unaelekea mwishoni, na anahitaji mahali ambapo atafanya Pasaka na wanafunzi wake. Alafu kwa upande wa pili kuna mtu mmoja ambaye tayari Mungu ameshazungumza naye, ameshaandaa mahali kwa ajili ya hiyo Pasaka, gorofani pameandaliwa, lakini zama hizo hakuna mawasiliano kama tulionayo. Kwa hawezi kumpigia simu Yesu na kuna namna hawezi kumpata kirahisi. Kwa hakuna namna ambayo wangeweza kuwasiliana. Yesu anapata ufunuo, Mungu anamjulisha mahali ambapo hiyo Pasaka italiwa, anatoa maelekezo kwa wanafunzi wake, na ndio anaanza kusema kwenye Marko sura ya 14 mstari wa 13. Anasema akatuma wawili wa wanafunzi wake akawaambia, nendeni zenu mjini, nendeni zenu, akawaambia nendeni zenu mjini, atakutana nanyi mwanaume amechukua mtungi wa maji. Sema mwanaume amechukua mtungi wa maji. Aha, alafu anasema mfuateni. Mstari unaofuata anasema na popote atakapoingia mwambieni mwenye nyumba, mwalimu asema hivi, kiwapi chumba changu cha wageni ni ile Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu. Mstari wa 15 anasema naye mwenyewe atawaonyesha orofa kubwa imeandikwa tayari humo, tuandalieni Pasaka. Sasa mtu ninayemzungumzia ni mwanaume aliyechukua mtungi. Sio ni mtu ambaye unaweza kumpuuza. Kwanza mwanaume amebeba mtungi, ni kazi ya wanaume. Huyu mwanaume amebeba mtungi, anatembea nao mjini. Huyu mwanaume atakuwa ni mtu yani kama mtu asiyefaa hivi, ni mtu wa kumdharau. Lakini Yesu anawaambia mkiwa mnaingia mjini mtakutana na mwanaume amebeba mtungi. Inawezekana hata kuongea juu, yani mkiongea match, kazi yako sio hasa, lengo sio kukumuongelesha. Ajui hata lugha ambayo mnaweza kuongea. Yani kama hata lugha yako haielewi vizuri. Ni kama mtu sio wa type yako.
Lakini Yesu anasema yule mkimwona mfuateni. Pamoja na madhaifu yake yote, yeye ndio anajua nyumba ambayo kuna mahali tumeandaliwa. Kwa mkimkosa huyo rafiki yangu, hamwezi kuipata hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hawa ndio watu ninaoongelea, wabeba mtungi. Mwambie jirani yako, inawezekana mimi ndio mbeba mtungi. Kwa hiyo usinipuuze. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu ambaye ni kama vile hafai, ni kama vile unaweza kumpuuza, lakini kumpuuza kwako kunaweza kusababisha usifikie kule ambako Mungu anataka ufike. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ni muhimu sana kumwambia Mungu, Mungu nipe macho ya kuwajua watu wa aina hii ili nisije nikawapoteza. Bwana asifiwe sana. Aina ya pili ya mfano wa pili wa watu wa aina hii ni unapatikana kwenye Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wafalme wa Pili 5:1 hadi 3. Hii habari tunaifahamu. Kuna mtu anaitwa Naaman, ni mtu mkuu sana. Ni mkuu wa majeshi na ni mtu mkuu kwenye ile nchi. Tena maandiko yanasema ni Mungu ndio amemfanikisha. Alafu huyu Naaman ana mke wake na kwenye familia yao kuna binti anaitwa mjakazi, binti wa kazi. Wale ambao huwa mnadharau wadada wa kazi wale. Huwa hapa ujumbe wenu. Kwanza mimi nafikiri mtu ambaye anadharau mdada wa kazi, huyu mtu ana akili ndogo. Kwa sababu haiwezekani una mistreat mdada wa kazi alafu jioni unategemea yeye ndo akupikie chakula. Utakuwa una matatizo. Kwa sababu huyu mtu kimsingi umempa dhamana ya maisha yako, alafu una mistreat. Kisa akupata fursa kama ya kwako. Unajua mafanikio yote tulionayo watu wa Mungu ni fursa. Ni fursa tu, na yule ambaye hana ulichonacho ni fursa ameikosa. Kwa kama wewe umesoma hadi chuo kikuu, kuna fursa uliipata wakati unasoma ambao kuna mwingine hakuipata. Wala sio kwamba una akili sana. Hivi unajua kuna watu ambao walikuwa very smart darasani. Walikuwa wana akili sana, wakakosa fursa ya kusoma. Yaani akakosa kabisa hiyo nafasi na akapambana ikashindikana. Kwa lazima tujue kwamba kama kuna mahali tumefika ni kwa sababu kuna nafasi Mungu ametupatia. Inawezekana yule hakuipata, na si kwamba yule ni mtu pungufu kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mfalme, amini huyu amiri jeshi, jemedari wa jeshi, ndani yake kukawa na binti kijakazi. Sasa huyu jamaa alikuwa ana kila kitu na uwezo wote, lakini alikuwa na ukoma. Na ukoma. Ule ukoma ulikuwa unamhitaji mtu. Kwa huyu binti ni kama alikuwa hahitajiki sana, lakini kumbe ana kitu ambacho anakijua ambacho ni ukombozi wa familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu kufikiri huyu mama angekuwa anampuuza huyu binti. Huyu binti kuna vitu asingevisema. Kwa mwisho wa siku unaona Naamani anafunguliwa kwa sababu hakupuuza huyu binti ambaye Mungu alimpatia kwenye ile nyumba. Alimleta tu kama mdada wa kazi, kama mtu wa kawaida, mtu wa chini. Lakini kumbe Mungu alikuwa anamjaribu namna atakavyoishi naye. Kuna watu ambao Mungu atakuletea leo ni kama watu wa kawaida, watu wa chini. Kumbe Mungu anakupa nafasi ya kukupima. Baada ya mwaka mzima, baada ya miaka miwili, unagundua faida ya yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mfano mwingine ni mfano wa Daudi na wale mashujaa wa Daudi. Unajua mashujaa wa Daudi walikuwa ni watu choka mbaya. Walikuwa ni watu wasiofaa. Yaani Daudi alikuwa choka mbaya, Mungu akamletea watu waliochoka kama yeye. Akaondoka nao watu 600. Baada ya muda fulani Daudi akawekeza kwenye maisha yao. Hawa ndio wanaibuka kuwa mashujaa wa Daudi. Hiyo ndio jeshi kubwa lililomsaidia Daudi. Ni wale ambao walikuwa wanaonekana hawafai. Mtu kuonekana sasa ni kama hafai haimaanishi hana potential. Kuna wengine Mungu anakuletea ili ukuze, uwakuze, baadaye ndio utakuwa watu ambao unawahitaji. Kwa hiyo inawezekana akakupa mwaka, miaka miwili. Kuna wengine atakuja kama msaidizi, kama tu mtu uliyemwajiri kwenye kazi, biashara yako, kama wa kawaida, lakini baada ya muda kumbe Mungu amekuletea partner mzuri ambaye atakuwa na wewe maisha yako yote na biashara yako atakuwa sehemu ya mafanikio. Kwa hiyo usipuuze watu wa aina hii. Mfano mwingine wa kwenye Biblia ni wakati Elisha, yule mama ambaye alifiwa na mume wake, na mume wake alikuwa ana madeni mengi na akafa, na madeni yake. Kafa na madeni. Wale wanaomdai wakataka kuchukua mpaka watoto wa huyu mama. Huyu mama akaenda kwa Elisha. Elisha akamuuliza una nini? Akasema nina chupa ya mafuta. Akamwambia hivi kwenye ile story anasema, akamwambia hivi, enenda kwa majirani zako katake vyombo, alafu ukishakuwa navyo vya kutosha, tena usitake vichache, ukae ujifungie, uanze kumimina chupa ya muujiza. Sasa watu ambao tunawapuuza na waongelea hapa ni majirani, kwa sababu chupa anayo, muujiza anao. Jaribu kufikiri huyu mama aongei na majirani wote, hawezi maanake itabidi aanze kwanza na kuomba msamaha, kurekebisha kwanza mahusiano. Alafu uso umeumbwa na haya, huwezi kwenda kurekebisha leo alafu hapo hapo uombe na vyombo. Kwa hiyo hupaswi kuwa na magomvi na mtu. Usiwe mtu ambaye anaendekeza ugomvi, mabifu, kutoelewana na watu, kwa sababu huwezi jua Mungu atatumia nani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Aina nyingine ya watu ambao unawahitaji ni watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu. Mungu akikuletea watumishi wake, amekuletea watu wa thamani. Sasa kuna watu hawajui hata kuishi na watumishi wa Mungu. Wana misuse hizo nafasi. Kwa sababu mjane wa Sarepta, Mungu alipotaka kumtoa kwenye changamoto yake, alimletea Elia. Unajua ni rahisi kufikiri kilichomlisha mjane ni chakula chake. Kilichomlisha mjane wa Sarepta ni neema aliyokuwa nayo Elia. Elia ndio alikuwa na neema ambayo haimruhusu kufa na njaa. Huyu mama alikuwa na chakula kingi, kiliendelea kuisha mpaka akabakiza cha mwisho. Kwa hiyo kwa hakika angekila na kile angekufa. Kwa Mungu akaona amuokoe huyu mama, akatafuta mtu mwenye neema. Ile neema ya Elia ilikuwa haimruhusu Elia kufa na njaa. Yaani jambo ambalo Elia, unajua Elia wakati anamkimbia yule mwanamke alifanya maombi, Mungu nataka nife. Mtu anaomba kufa, analetewa chakula. Kuna watu ambao kuna neema tayari ziko kwenye maisha yao. Mtu mwenye neema fulani hahitaji maombi. Ile neema ina attract kile ambacho alicho. Ndio maana uone Elia anaomba chakula. Lakini moja ya kitu ilikuwa haiwezekani kutokea kwa Elia ni kufa kwa njaa, kwa sababu ya kile alichobeba. Na kila mtumishi wa Mungu, Mungu akikuletea mtumishi wake, amekuletea neema aliyobeba. Biblia anasema ampokeae nabii atapokea thawabu. Kwanza anasema awapokeae ninyi watumishi wa Mungu, ananipokea mimi. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili anasema atapokea thawabu ya nabii, sio ya Mungu, ya nabii. Manake kuna namna huyu nabii ametembea na Mungu na kuna vitu Mungu ameshaviachilia kwake, hahitaji sabakavu ili vitokee. Na kila mtumishi wa Mungu anajua kuna vitu ambavyo mimi najua hata nisipoomba. Sasa kwa kusema hivi simaanishi napuuza maombi, lakini kuna vitu ambavyo tayari ni vitu ambavyo Mungu ameshaviweka kwangu, hata nisipoomba vitakaa kwangu, vitatokea. Sasa watu wa aina hii unaweza ukijiangalia umemzidi hadi maombi, umemzidi mifungo. Kwa hiyo ni rahisi sana kupuuza. Na mbona naomba kuliko yeye? Mbona nafunga kuliko yeye? Lakini kuna neema. Unajua kuna vitu vingine Mungu anamwachia. Usije ukafikiria kuitikia wito na kuacha vyote ni kitu rahisi. Kwa kuna vitu vingine Mungu atampa mtumishi wake, sio kwa sababu hata alifunga, aliomba, ile tu kusarenda kila kitu. Wengine mnajua mna wito Mungu ameshahangaika na wewe miaka 5. Unamwambia Mungu itakuwaje sasa, nitaishije? Nitaishije? Lakini kuna mtu alisarenda kila kitu akaingia huko. Nilikutana na mtumishi wa Mungu mmoja, alikuwa ananielezea huko analia, anasema nimekataa wito kwa miaka 16. 16. Nasema mpaka nijenge, mpaka ninunue gari, mpaka anasema kwa miaka yote 16 sikufanikiwa kujenga. Na alikuwa anafanya kazi kwenye organization ya kimataifa. Anasema sikufanikiwa kujenga, sikufanikiwa kununua gari. Nilipoitikia wito ndio vitu vyote vimekuja. Sasa jaribu kufikiri mtu anakubali wito. Maana kuna neema ambazo Mungu ataziambatanisha na yeye.
Sasa Mungu akikuletea mtu aina hiyo, maana yake amekuletea neema. Na ndicho kilitokea kwa huyu mama. Eliya ana neema ya kutokufa na njaa. Anaomba kufa, kunguru analeta chakula. Anaomba kufa, malaika analeta chakula. Anaomba kufa, anaambiwa nenda mahali kwenye kijito cha Kerithi, sijui kijito gani kile, alafu malaika watakutunza. Baadaye Mungu akamuona kuna mwanamke anakufa na njaa, kaambia nenda kwa yule mwanamke. Ukishafika pale, swala la kifo na njaa limeisha. Kwa mwanamke alipompokea akaanza kufurahia neema ya Eliya. Chakula ambacho kilikuwa kiliwe siku moja kikaliwa mpaka njaa ikaisha. Kwa Mungu akikuunganisha na mtumishi wa Mungu, hajakuunganisha na mtu wa kupiga naye selfie. Hivi unajua kuna watu wana matatizo. Unakutana na mtumishi wa Mungu, labda tutolee mfano, labda Mwalimu Mwakasege, wewe uko busy, upige picha ili mkajiposti Facebook ulikuwa naye, au kuonyesha watu na namba yake huyu, na namba yake huyu, inakusaidia nini? Inakusaidia nini? Mungu akikuletea mtumishi wa Mungu, amekuletea neema. Jua namna ya kuishi naye ili ufurahie kile alichonacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaona pia hata huyu mjane wa chupa ya mafuta ambaye tumeongea habari zake. Hivi unajua ni ajabu sana. Yule mume wake alikuwa ana yule unajua mume wake walikuwa ni, inaonekana kabisa walikuwa close na Elisha. Lakini kuna namna mume wake hakujua neema aliyokuwa nayo Elisha. Mpaka akafa na madeni. Ila yule mama alijua. Akaishi naye vizuri. Ni swala tu la siku moja. Jambo lilosumbua mwanaume likatatuliwa. Mungu atupe neema ya kujua anapotuletea watumishi wake namna ya kuishi nao. Amen. Na ukweli ni kwamba haimaanishi hata kuwa na mapungufu. Hapo ndio tunakosea. Tunafikiri akiwa mtumishi wa Mungu, Mungu hakuletei malaika, anakuletea mtu mwingine. Kwa ukianza kumchokonoa chokonoa utagundua ajui atakula, akiwa anakula anajimwagia mwagia mauchafu hapa. Nasema litumishi gani lile? Litumishi gani? Ana table manners. Inawezekana ni matokeo ya alikopita. Unajua mambo mengine unajifunza. Wewe ulikuwa unafundishwa kula vizuri, kula. Sasa inawezekana yeye alikuwa anawekewa sinia watu 20, chakula cha watu 5. Kwa maana yake lazima ule speed tu, usipokula speed utafanya nini? Sasa na ndio ameitwa kuwa mtumishi, umemkaribisha. Kwa hiyo anakula kama anafukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo aina ya tano ya watu ambao Mungu atatuletea ni watumishi wake. Akuletea mtumishi wake, jua namna ya kuishi naye. Aina ya sita ya watu ni watu waaminifu. Watu waaminifu. Na dunia ina uhaba wa watu waaminifu. Ukutana na mtu mwaminifu usimpuuze. Dunia ina uhaba wa watu waaminifu. Hata tulioko hapa. Kwa sababu uaminifu wakati mwingine sio hata product ya kuokoka. Mtu anaweza akawa ameokoka na sio mwaminifu. Dunia ina uhaba wa watu waaminifu. Uaminifu ni tunda ambalo lazima mtu alizalishe, alebe, afanye kazi ili litokee kwenye maisha yake, ajikane ili litokee. Kwa ukikutana na mtu mwaminifu usimpuuze. Ndio wao wengine hapa wengi tu sio waaminifu. Kuna mtu ulimwambia naomba hela, baada ya wiki moja nitakurudishia. Hii ni miezi mitatu hujarudisha. Sio mwaminifu. Wengine mmekopa, songesha huko hadi umevunja line. Sio mwaminifu. Ndio maana yake. Sasa kama ulikopa ili urudishe, kwa kila ukitaka kutumia usinitumie namba hii, nakupa namba, nakupa namba. Lipa deni. Wewe sio mwaminifu. Kwa hiyo ukikutana na mtu mwaminifu, huyo mtu ni zawadi. Huyo mtu ni zawadi. Mtu mwaminifu. Kwa mfano labda wewe ni mfanyabiashara, kati ya watu uliowaajiri ukagundua huyu ni mtu mwaminifu. Sasa huwezi kumjua mtu mwaminifu haraka, lakini ukimtesti majaribio yote ukagundua ni mwaminifu, usimpoteze. Usimpoteze. Tafuta namna ya kumretain, kwa sababu watu wa aina hii sio wengi, na watu wa aina hii ni zawadi ambayo Mungu ametupatia. Sasa sijui kama nitapata nafasi mbele. Unajua hatua ya kwanza Mungu anakupa watu. Hatua ya pili Mungu anakupa partners. Ili ufanikiwe na zawadi. Hatua ya kwanza ni watu tu, utaletewa watu, huyu anafanya hivyo. Lakini hatua ya pili ni katika kundi hilo la watu kuweza kupata wabia, partners.
Watu ambao wataelewa ulichonacho, watakapcha maono yako, watakuwa tayari kusimama na wewe kwa gharama yote, watakuwa tayari kujitoa kwa ajili ya ulichonacho. Sasa hawa, moja ya sifa ya lazima, lazima wawe ni watu waaminifu. Kwa sababu anapotoka kwenye kundi la kwanza la watu wote ambao Mungu amekuletea kuingia kwenye kundi la pili la partners, huyu ndio anaweza kukumaliza. Na uhakika hata waliohusika na sumu yako ni watu ambao wamekuwa karibu zaidi na wewe, wanajua vitu vingi kuhusiana na wewe. Kwa maana yake, ili kutoka hapa kwenda hatua ya pili ya watu unawasogeza zaidi, lazima na uaminifu unathibitishwa, unatestiwa. Kwa usikubali mtu kuingia kwenye hatua hiyo ya pili kama hujajiridhisha na kumjaribisha na kumthibitisha. Awe ni mtu loyo kabisa kwenye maisha yako. Kwa hiyo moja aina ya watu Mungu atatuletea ni watu waaminifu. Ukigundua mtu mwaminifu, mretain. Either ni kijana wa kazi nyumbani, mdada wa kazi nyumbani, mretain. Na baada ya muda ukiendelea kuthibitisha uaminifu wake, mbadilishe status. Kama huyu ndio mtu ambaye unaweza kumsomesha. Usisomeshe tu kila mtu, kwa maana ya kwamba yani yeyote tu, kuna wengine watakulipua baadaye. Huyu ndio unaweza kumsomesha, unaweza kumwendeleza. Huyu kidogo kidogo, kama ni mfanyabiashara wewe unaweza kuanza kumpa siri za biashara kwa sababu ni mwaminifu. Huyu ndio unaweza kupatna naye, umtoe level fulani unampandisha level fulani. Huyu ndio mtu ambaye unampa incentives ili aendelee kukaa na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kundi hili ni la watu waaminifu. Sasa kabla sijaendelea, nataka nitaje hekima za kuishi na hao watu, alafu nitagusa kitu kingine, nitakuwa namaliza. Hekima za kuishi na watu hao ambao nimeongelea. Namba 1, hekima ya kwanza, thamini utu wao kwanza kabla ya vitu vyao. Thamini utu. Jifunze kumwona mtu na sio vitu vya mtu. Thamini utu wao kabla ya vitu vyao. Watu wengi tuna tendency ya kuona vitu vya mtu na sio mtu. Unapoanza kuishi na mtu kwa vitu vyake, ujumbe unaupeleka kwake, unaupeleka unaishi naye kama matumizi. Watu hatuwatumii, watu tunahusiana nao. Wakati tunahusiana nao, tunaweza kufurahia vya kwao, talent zao, pesa zao, lakini hakikisha hauhusiani na mtu kwa vitu vyake. Kuna watu wanahusiana na watu kwa vitu vyao. Yaani ukiona amekupigia simu, unajua anataka kuomba hela. Ukiona meseji yake, kuna jambo. Una shilingi ngapi hapo? Una shilingi fulani. Maana yake unaanza kuishi na watu kama vitu. Usiishi na watu kama vitu. Ishi na watu kama watu kimahusiano. Usiishi na watu kama, wanasema usitumie watu, usiishi na watu kama vifaa vya matumizi. Kuna watu wanaishi na watu kama kifaa cha matumizi. Unajua hiki kiti pamoja na kwamba kinakufaa, lakini hauhusiani na hichi kiti. Ndio maana nikisema tusimame, unasahau hata kilikuwepo. Nikisema tukae, unakumbuka kumbe kulikuwa na kiti hapa. Hauwezi kuanza kusema unaendeleaje kiti? Usiishi na watu kama ATM. Huwezi kwenda ATM kuisalimia. Ukienda unataka hela, ukipata hela umeisahau. Ukitaka tena, ukiikumbuka umeenda tena. Kwa hiyo usiishi na watu kama vitu, ishi na watu kimahusiano. Amen. Kwa thamini utu wao kabla ya vitu vyao. Lakini namba 2, waongezee thamani kila siku. Hakikisha unatafuta kitu cha kuongeza thamani, yaani kumfanya mtu ajihisi unamthamini, sio ajihisi unamtumia. Kuna wengine hata mahusiano yao ni matumizi tu, yaani anaishi na mtu kimatumizi, anahusiana na mtu ili amtumie tu kama kifaa fulani cha matumizi. Akimaliza matumizi yake hana mpango na yeye. Ukimwona tena ana mpango na yeye, ana matumizi yake mengine. Kuna wadada wanaishi na wanaume kama tu mtatua matatizo ya hela, kama tu mahali ambapo atakuwa anapata matumizi yake. Kwa siku ambayo anampanga kimatumizi, Utashangaa lugha inakuwa nzuri, maneno mazuri, anaweza siku tatu nzima, kumbe anataka aombe hela. Anamweka na status. Kumbe siku ya nne anataka aombe hela. Maana yake wewe unaishi na mtu kama kifaa, na hiyo sio namna sahihi ya kuhusiana. Kuna watu fulani nisikia walikusanywa wanawake, alafu wakaambiwa kila mmoja amtumie mume wake message, aambie nakupenda mume wangu, alafu baadaye kila mmoja asome ujumbe uliojibiwa. Kuna wengine walikuwa wanaambia wewe sema unataka nini. Maana yake nini? Maana yake huyu mtu anaishi naye kama kifaa tu cha kupatia hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ishi kwa namna ambayo utaongeza thamani. Utafanya vitu ambavyo vitamuongezea thamani. Atajihisi anafurahiwa, atajihisi anapendwa, atajihisi yeye ni wa thamani. Ishi na watu kwa namna ambayo itaongeza thamani kwenye maisha yao. Amen. Namba tatu. Jitoe kuwahudumia vizuri kwa kile ulichonacho. Jitoe kuwahudumia vizuri. Kila mtu anacho cha kumhudumia mwingine. Jitoe kuwahudumia vizuri kwa kile ulichonacho. Hakuna ambaye hana kitu. Unaweza ukawa una hela, lakini una maneno mazuri, una tabasamu, unaweza kuzungumza, unaweza kumtia moyo. Jitoe kuwahudumia vizuri kwa kile ulichonacho. Jambo lingine, uwe na mtazamo wa kutumika au kutumikia na kuwahudumia. Uwe na wanaita saving mentality. Hata kama ni wateja, usiwaze kwanza hela yake, waza kwanza huduma utakachompa, kwamba akija kununua hii bidhaa atapata ile sense ya kuhudumiwa na kutumikiwa. Sasa akija hata ondoka nayo bure, lakini usiwe na mtazamo atanipa nini, atanipa nini, atanipa nini. Mimi nitaweka nini kwenye maisha yake? Ni kweli napeleka product, lakini ni hii product inabeba huduma gani? Wakati ninamuuzia hii product ataona kitu gani mbele yake? Ataona mtu anayemhudumia, mtu anayemfurahia. Kwa hiyo maana yake kwa kufanya vile utawa retain wale watu ambao Mungu anakuletea. Amen. Kwa hiyo na mtazamo, uwe na saving mentality. Lakini pia uwe na mtazamo wa kutoa na sio kupokea. Uwe na mtazamo wa kutoa na sio kupokea. Ukiweza kufanya hivi vitu kwa watu ambao Mungu anakuletea, maana yake kuna mafanikio utayapata kupitia hao watu Mungu anaokuletea. Amen. Nataka niruke baadhi ya vitu alafu niende sehemu ya mwisho kwa hizi dakika 10. Aina tatu ya nguvu unazozihitaji ili kufanikishwa na watu ambao Mungu anakuletea kama zawadi. Aina tatu au kanuni tatu ambazo unazihitaji katika kuishi na watu ili kufanikishwa na hao watu. Kanuni ya kwanza au nguvu ya kwanza nimeita nguvu ya kibali, na nafikiri nitaiongelea tu hiyo. Nguvu ya pili nimeita nguvu ya kushirikiana, partnership. Na nguvu ya tatu nimeita nguvu ya hekima au kanuni ya hekima. Kibali ndio kinavuta watu sahihi kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye hivyo. Sasa huko duniani kibali wanaita nyota. Na huko duniani wanajua sana hii kitu. Wanajua sana kuliko sisi. Sasa kuna nguvu ya kiroho inaitwa favor, kibali. Nguvu ya mvuto, nguvu inayovuta watu sahihi. Nguvu inayovuta watu sahihi. Ili biashara ifanikiwe, lazima watu wavutwe, watu waje. Kwa Mungu anayo nguvu ya kuvuta watu sahihi kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye kila tunachofanya. Mungu anayo nguvu. Kwenye biashara watu wanaitwa wateja. Kwa madaktari wanaitwa wagonjwa. Wote tu ni watu. Kwa wachungaji wanaitwa washirika. Wote tu ni watu. Sasa Mungu anayo nguvu ya kuvuta hao watu sahihi. Biblia inasema, maanake Mungu anacho kibali maalum kwa ajili ya watu wake. Biblia inasema kwenye Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza hadi wa 3. Anasema ondoka uangaze, Kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Alafu anasema maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijilia nuru yako. Maanake na watu watakuja kuijilia nuru yako. Lakini kumbuka, sio nuru yako, ni nuru iliyokujia. Anasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia. Alafu hiyo nuru itafanya watu waijie nuru yako, ila sio nuru yako kimsingi, ni nuru uliyoipata mahali, ni kibali ulichokipata mahali ambacho kinaweza kusababisha mataifa wakijilie. Kwa Mungu anaweza kung'arisha kile tunachokifanya, biashara, huduma na kile tunachokifanya, na kusababisha watu watujilie. Amen. Sasa ili hilo jambo litokee, hilo jambo linatubebesha pia sisi wajibu. Linatubebesha wajibu. Tuna wajibu wa kufanya ili kibali kitokee. Kibali sio kitu kinakuja tu hivi hivi. Tuna wajibu wa kufanya ili nguvu hii ya kibali ianze kufanya kazi na kushamiri kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu na kile tunachokifanya. Ndio maana ukiangalia ili andiko kimpangilio, ukibadilisha kidogo mpangilio, utagundua kuna vitu hapo vimetajwa. Anasema ondoka uangaze, alafu nuru yako imekuja, alafu Bwana atakuzukia na mataifa wataijia nuru yako. Kwa hiyo unagundua kuna kitu huyu alifanya, alafu kikapelekea nuru ije, alafu kikapelekea watu waijilie nuru yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anamwambia Kaini, anasema ukitenda vyema hautapata kibali. Kwa kibali kwenye maisha ya mtu ni matokeo ya kutenda. Kwa kabla ya kung'aa na watu kujilia nuru yako, ni lazima kuna vitu vizingatiwe ili kuvuta hao watu sahihi. Amen. Jambo la kwanza la muhimu ili kibali chetu cha kuvuta watu, Biblia inasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani na mwenye kuheshimiwa, nami nitaleta watu mbele yako. Kwa ili hao watu wa, jambo la kwanza ni mahusiano imara na Mungu yanavuta, yanaleta kibali. Yanaleta kibali. Mahusiano, Biblia inasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Maanake kuna aina ya maisha unaweza ukaishi ikapandisha thamani yako mbele za Mungu. Sasa ningekuwa na nafasi ningeeleza. Na mwenye kuheshimiwa, kuna aina ya maisha unaweza kuishi akapandisha heshima. Kwa mfano, moja ya kitu kitapandisha heshima ya mtu ni utumishi. Sasa mtu akinitumikia, baba yangu atamheshimu.
Amen.
Na moja ya ishara Mungu amekuheshimu, atakupa watu. Ndio maana sisi watumishi wa Mungu tuna watu zaidi ya ndugu.
Amen.
Mimi karibu kila mkoa wa Tanzania, kama sina pa kulala, nina mahali nitaweza kulala kabisa. Karibu kila mkoa nina mahali naweza kulala, sio kwa ndugu wa damu. Kuna namna ukimtumikia Mungu atakupa heshima. Anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Hivi vitu sio constant. Hatupendwi sawa sawa mbele za Mungu, hatuheshimiwi sawa sawa mbele za Mungu, hatuthaminiwi sawa sawa mbele za Mungu. Upendo ambao tuko sawa ni ule aliyotupenda akamtoa Yesu. Wote tumepewa sawa.
Amen.
Lakini kuna aina ya maisha tukiishi yatapandisha thamani, lakini kuna mengine yatashusha thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namba moja, ili mahusiano yetu na Mungu, ili kibali chetu kiwe kikubwa kwa watu, ni lazima tuzingatie mahusiano yetu na Mungu. Ndio maana maandiko yanasema ondoka uangaze. Hii ni hatua ya tatu. Kuondoka na kuangaza ni hatua ya tatu. Kwa kuwa nuru yako imekuja, hii ni hatua ya pili. Hatua ya kwanza ni kwenda kwenye nuru. Biblia inasema katika nuru yako tunapata nuru. Biblia inasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Hiyo nuru ndio inawavuta watu. Lakini nuru yetu sio nuru yetu, ni nuru ya Yesu ambaye ni nuru. Kwa unapojihusiana na Mungu, moja ya kitu kinatokea, unavuta nuru ya Yesu kwenye maisha yako. Ni kama mwezi, mwezi una nuru ila sio nuru yake. Kuna namna mwezi unajiposition kwenye jua. Ndio maana usiku nasema mwezi unatoa mwanga leo, sio nuru ya mwezi. Mwezi hauna mwanga. Jua ndio lina mwanga.
Mwezi umejiposition. Kuna namna unahitaji kujiposition kwenye mahusiano yako na Mungu ili upate nuru, afu watu waijie nuru yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wajibu wa kwanza ili tuweze kufurahia kibali ni lazima kuzingatia mahusiano yetu na Mungu. Hata kama unafikiri watu hawakuelewi na hakuna una watu, kila mtu ni kama yuko kinyume na wewe. Mimi nakwambia anza kuzingatia mahusiano yako na Mungu. Maombi endelevu. Anza kufanya vitu vya kimahusiano na Mungu kwa uendelevu. Taratibu utaanza kuona kibali chako kinaongezeka. Ninaamini kila mtumishi wa Mungu anaelewa. Kwa sababu unajua unaweza ukaona watu wanakukubali, lakini wewe unajijua haukuwa unakubalika. Unajijua kabisa vizuri. Kuna namna, kuna mahali ulipata hiyo nuru na watu wanaifuata hiyo nuru. Kwa hiyo usipuuze mahusiano yako na Mungu, kwa sababu huko ndiko ambako utaendelea kupata nuru. Namba mbili, maarifa. Kuwa mtu wa maarifa. Maarifa yanavuta watu. Maarifa ya udaktari yanavuta wagonjwa. Ukiona daktari anafuatwa na wagonjwa wengi, kinachofanya afuatwe na wagonjwa wengi, ana maarifa ya kutosha kuhusiana na masuala ya udaktari au magonjwa. Kwa maarifa ya udaktari yatavuta wagonjwa. Maarifa ya ufundi gereji yatavuta wenye magari. Maarifa yako yatavuta watu. Kwa kwenye eneo ambalo unataka kuvuta watu, ongeza maarifa. Una biashara, ongeza maarifa kwenye biashara unaoifanya. Hakikisha unaijua biashara hiyo unaoifanya engo zote. Eneo lako uwe expert. Unaweza usijue mengine, lakini kwenye eneo lako. Mimi ukiniweka kwenye engo yangu utafikiri najua kila kitu, lakini kwa taarifa yako mimi sijui kila kitu. Ila kwenye haka kaengo kangu nimejitahidi kuongeza maarifa kwenye hii engo yangu, ni kama kwenye kila eneo nina taarifa. Kwa kama wewe ni muuza samaki, hakikisha unajua kila kitu kuhusiana na samaki, zikiwekwa mazingira gani zinaharibika, zinapikwaje, ukitaka kula na nini, unajua mpaka inavyotengenezwa. Mtu umekaa buchani, akija mtu unamsaidia mpaka namna ya mapishi. Unataka ukaleje leo? Jaribu kufikiri unaenda pharmacy, mtu anajua tu kuuza dawa ila hana maarifa yote, na unaenda pharmacy akwambia, kwani unataka Panadol? Kwani unajisikiaje? Kwa nini usifanye? Unaona ana maarifa ya kutosha, kesho utarudi pale, kwa sababu maarifa yanavuta watu. Amen. Bwana asifiwe sana. Namba 3, ubora, excellence. Ubora unavuta watu. Kila ambacho Mungu amekupa kukifanya, usikubali kukifanya chini ya kiwango. Kama una biashara, ifanye kwa ubora. Kama ni duka, panga vizuri, hata kama ni vichache, vimepangwa vizuri vizuri. Sio mafuta ya taa yako hapa na sukari iko hapa, sukari imeingia mafuta ya taa, umepanga ovyo ovyo, kiberiti kimoja kiko kule, kingine kiko kule. Yaani ukiingia tu mtu mwenyewe akiingia atamani kurudi. Hakuna ubora. Hivi unajua kwa nini wakati mwingine huna hata hela unaenda zako supermarket? Ubora. We mwenyewe tu unasikia raha, kila mtu anataka vitu vilivyo bora. Si unajua kuna watu ananunua chips 1500, lakini kuna mtu anaifuata chips 6000 mahali. Ni chips ile ile. Ni vile vile viazi, lakini ubora. Kwa hakikisha kile unachokifanya unafanya kwa ubora. Kama ni dereva boda boda, ni dereva bora. Unazingatia usalama, unazingatia usafi. Sio dereva alikaa nyuma yako ameinua shingo hivi unanuka jasho. Kwa sababu ukiinua hivi kwapa linanuka jasho. Mtu anasema najuta, sirudi tena. Fanya kitu kwa ubora. Hakikisha unakuwa bora kwa kile unachokifanya. Ubora unavuta watu. Ubora unavuta watu. Biblia inasema lolote ambalo mkono wako utapata kulifanya, lifanye kwa nguvu zako zote. Na anasema maarifa, hekima. Uzingatie maarifa. Sasa ili kuwa bora, lazima kuzingatia mpangilio, planning. Lazima kuzingatia ufahamu, uwe na ufahamu unachokifanya, lakini lazima uzingatie uwe na hekima kwenye kile unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha unakuwa bora, usifanye kitu bila ubora. Kama unapika, ni mpishi, upike kilicho bora. Jiulize, Mimi ninauza chakula, hivi chakula changu ni bora? Kuna mwingine yeye mwenyewe akionja anasema, Mungu kirehemu hiki chakula kifunike kwa damu yako. Atakaye kula mfunike tu aone ni, kwa sababu yeye mwenyewe anaona chakula anachopika sio bora. Kwa hakikisha kile unachokifanya unakifanya kwa ubora. Amen. Ninatoa, jiulize tu, hivi huduma ninayotoa ni bora? Kama mimi ningekuwa ndio mteja mwenyewe, ningekuja kununua kwenye biashara yangu au ningeenda kwingine? Kwa hakikisha unafanya kwa ubora. Kama ni mhubiri, mwalimu, hivi ninachofundisha ni bora au ni bora nafundisha? Limradi lisali isha. Kama unaimba, hivi naimba kwa ubora? Umefanya kwa ubora. Kila unachokifanya hakikisha unafanya kwa ubora. Kama si kwa ubora, bora usifanye. Bora usifanye. Na hata uombewe vipi, kama hujaamua kuwa bora, hautakuwa bora. Na moja ya sifa ya Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa ubora. Kwa mtu yote asiye bora anamwaibisha Roho Mtakatifu. Amen. Wajibu mwingine ni ubunifu, creativity, ubunifu. Kila unachokifanya hakikisha unafanya ndani ya ubunifu, itaongeza watu. Itaongeza watu. Jipe muda wa kufikiri. Ili uwe mbunifu lazima uwe unajipa muda wa kufikiri kabla ya kufanya vitu. Lakini lazima uwe na ufahamu mwingi kwenye hicho unachofanya. Soma vitabu vingi kwenye hicho unachofanya, itakupa kuwa na ubunifu. Wajibu mwingine ni uaminifu. Ili uvute watu, uaminifu. Hakikisha unatenda kwa uaminifu. Wajibu mwingine, naenda tu haraka, muda umeisha, ni nidhamu. Nidhamu. Ili ufurahie kibali, tenda kwa nidhamu, jinidhamishe. Nidhamu ya muda, nidhamu kwenye kazi, kwenye huduma, nidhamu. Nidhamu. Wajibu mwingine, na hii nitafanya ni ya mwisho, ni uendelevu. Uendelevu. Uendelevu unavuta kibali, consistency. Kuna watu wana tabia ya kuanza vitu na kuacha. Kila siku ana biashara mpya. Huyo mtu hatapata watu. Hatapata. Lazima ufanye kitu kwa namna ambayo uendelevu unatengeneza alama, unakuwekea mark ya kile unachokifanya. Kwa kama unafanya na kuacha, hakitakuwa na alama kwenye maisha ya watu. Kwa ukifanya na kufanya tena na kufanya tena na kufanya tena, unajua nini? Mwisho wa siku mtu akifikiria kitu fulani anakufikiria wewe. Sasa hiyo haitatokea haraka, lazima uendelee na kuendelea na kuendelea. Kwa kadri unavyoendelea ndio itaendelea kuongeza ile base yako. Fanya vitu kwa uendelevu. Usiwe mtu anayefanya kidogo na kuacha. Fanya vitu kwa uendelevu. Fanya vitu kwa ubora, bidii, nidhamu. Uendelevu katika ubora, ubora ule ule, bidii ile ile, nidhamu ile ile, uaminifu ule ule, ubunifu ule ule, kwa kuendelea. Na uendelevu sio wiki moja, watu wa Mungu, sio mwezi mmoja. Minimum uendelevu ni miaka miwili. Chochote ambacho ukifanyi kwa uendelevu kwa miaka miwili bado hujakimaster. Fuatilia hata waliofanikiwa kwenye biashara, hata kwenye huduma. Unaweza ukawa na kipaji kizuri, unafikiri nikianza tu prrr. Kuna namna tu lazima kuwe na uendelevu kwa muda fulani. Mimi kwa uzoefu nimegundua minimum miaka miwili. Baada ya miaka miwili utaanza kuona matokeo ya uendelevu wake. Inaweza kawa hata ndani ya miaka miwili umeona, lakini kuna breakthrough ya kiuendelevu. Hata kwenye maombi, ukitaka kuona matokeo ya maombi, omba kwa uendelevu miaka miwili. Kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Maisha yote ya uendelevu, moja namna ambavyo utaanza kuona matokeo yake ni baada ya kufanya kwa muda mrefu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atupe neema ya kuyaishi haya na maisha yetu yageuke katika jina la Yesu. Amen. Naomba niishie hapa. Naomba tu usimame nimshukuru Mungu, na wewe pia unaweza ukamshukuru Mungu. Simama tu mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante kwa neno lako. Asante kwa hiki ambacho nimesikia. Nisaidie kuishi kile ambacho nimekisikia. Na nisaidie kama kuna watu niliwapoteza. Ninaomba Mungu nisaidie. Unirehemu na unirejeshe tena. Na wale ambao utaendelea kuniletea, ninakuomba Mungu unisaidie namna ya kujua kuishi nao. Inua tu mikono yako juu, inua mikono yako juu, sema: Ee Mungu Baba, ninakushukuru kwa neno lako na nakushukuru kwa zawadi ya watu. Ninaomba unirehemu kwa kila mtu ambaye uliniletea nikampoteza. Umeniletea neno hili ili ya kwamba nisiwapoteze tena.
Ninaomba neema yako inisaidie kuanzia sasa, niamini tena kwa kuniletea watu sahihi, na ukiniletea kwa maarifa haya sitawapoteza katika jina la Yesu. Ninapokea neema ya kuwaona na kuwatambua watu wote ambao unaniletea katika jina la Yesu. Asante Mungu mwaminifu, kwa sababu utanifanikisha kupitia zawadi hii ya watu katika jina la Yesu. Amen. Mshangilie Bwana Yesu.